Tarehe 29 kuna mambo ambayo yalitokea ambayo yalileta madhara kwa wananchi, na kulikuwa kumeanza mijadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizo vurugu zilizotokea tarehe 29. Na sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tena kuna kampeni kwamba tarehe 9 Disemba vijana wanarudi tena barabarani kwa ajili ya kufanya zaidi ya kilichofanyika tarehe 29. Ni hofu kubwa kwa wananchi ambao hawapendi hayo mambo yatokee. Sasa nyie kama serikali mmejipangaje kuhakikisha kwamba tarehe 9 Disemba wananchi watakuwa salama, lakini hakitatokea kile ambacho kilitokea? Nadhani mmeona hizo vuguvugu mitandaoni.
Asante. Ni kweli Baraka, tumeona hizo statements zinapita kwenye mitandao. Kauli yetu sisi kwa upande wa serikali kwanza ni kuwasihi vijana wajiepushe na mkumbo, wasijihusishe na mambo ambayo kuna watu wanayafanya kwa makusudi yao, kwa malengo yao. Wanawasihi sana vijana tusijihusishe na vitendo vyovyote vyenye kuleta vurugu, vyenye kuvunja amani ya nchi yetu. Kwa upande wa serikali, kama ilivyo majukumu yetu, ni kuhakikisha nchi iko salama. Kwa tumejipanga kuhakikisha siku hiyo kama ilivyo siku zingine, usalama wa raia na mali zao unaimarishwa. Sawa jamani?